الأنبياء وإمام المرسلين. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Katika kitabu Riyadhus Salihin tungali tunaishi katika mlango wa 55, babu fadli zuhudi fi dunya, mlango unaozungumzia juu ya fadhila za kuipa nyongo dunia, walhath ala taqalluli minha, na himizo la mjumbe wa Mwenyezi Mungu juu ya kwenda kwenye uchache katika dunia hiyo, wa fadli alfaqri, na fadhila za ufakiri. Katika mlango huu wenye hadithi 34 tayari tumeshapata hadithi 28. Kwa hivyo insha Allahu taala tutaondokea katika hadithi nambari 29, au kwa vitabu vingine ni hadithi nambari 485. Wa an Ka'b ibn Malik, na kutokana na sahaba wa Mtume Bwana Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema Ka'b ibn Malik ambaye katika Uislamu huwa ana nafasi ya tarehe moja muhimu sana. Huyu Ka'b mwenye kusimulia hadithi hii, yeye na wenzio wawili, mmoja ni Murara ibn Rabi' na mwingine ni Hilal bin Umayya. Uliwatokezea mkasa hawa, ikateremka Qur'ani ambayo yutla ila yaumil qiyama, itaendelea kusomwa mpaka kiyama, kutokana na kosa lao la kumwacha mtume wa Mwenyezi Mungu kwenda katika ghazwati Tabuk, na wao wakabaki nyuma pale Madina wakiwa hawana dharura yoyote iliyowazuilia kwenda vitani, kama tulivyosoma katika milango ya nyuma kwenye babu Tauba. Lakini hatimaye Mwenyezi Mungu aliwasamehe wote na akateremsha toba hiyo kwenye Qur'ani, vile vile itasomwa ila an taquma saa. Kwa hivyo Ka'b ibn Malik anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ma dhi'ibani jai'ani, hawajakuwa mbwa mwitu wawili wenye njaa kali. Mbwa mwitu wawili hawa ursila fi ghanamin, waliopelekwa kwenye kondoo. Hawakuwa mbwa mwitu wawili wenye njaa kali waliopelekwa kwenye kondoo, biafsada laha, hawakuwa ni wenye kuleta fisadi kubwa sana kwenye kondoo wale. Maneno haya biafsada laha yanafasiriwa biakthari fasadan lilghanami, hawakuwa mbwa mwitu wawili wenye njaa kali waliotumwa kwa kondoo, Hawakuwa ni wenye kuleta fisadi iliyo kubwa mno kwa kondoo wale, min hirsi lmar'i ala almali, kuliko fisadi inayoweza kutokezea kutokana na pupa ya mja katika jambo la kukusanya mali, kukimbilia mali. Moja hilo. Hata mbwa mwitu wawili wanakuwa hawafui dafu kwenye hasara wanaweza kuitoa kuliko hasara ambayo ataweza kuipata mtu ambaye amefanya pupa ya kuikimbilia mali. Maana pupa kwenye mali aghlabu humwachisha mtu mapenzi ya Mwenyezi Mungu, aghlabu huwa anaingia na tamaa ya kidunia, na kwa hivyo mapenzi ya kidunia yanakuwa makubwa zaidi kuliko mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kuipenda akhira. Kwa hivyo dhara yake ni kuliko dhara anayoweza kuitia mbwa mwitu wawili waliopelekwa kwenye kondoo. Hapo ni pa kwanza. Na pa pili, washaraf lidinihi, na kutafuta haiba au utukufu kwa ajili ya dini yake anayoifanya, ikawa lengo lake kubwa ni kupata kitu kiitwacho kama haiba hivi au jaha, apate jaha kwenye dini, apate haiba, apate makarama. Anaifanya ile dini, lakini kuna lengo maalum la kidunia, watu wamuogope, watu wamjue yeye ni nani, watu waseme fulani ana miujiza mikubwa sana. Ile dini anaifanya ikiwa na malengo hayo. Hawakuwa mbwa mwitu wawili wenye hasara kwenye kondoo, mbwa mwitu wenye njaa kali kuliko mtu kuikimbilia dunia kwa pupa, na kuliko mtu kufanya ibada au dini akawa na malengo ya kupata jaha ndani yake. Maneno haya washarafa lidinihi, maana yake aljaha ni jaha, ni kwa ajili ya kupata jaha kwa hiyo dini ambayo anaifanya. Hadithi hii rawahu Tirmidhi, amesimulia Imamu Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi ni nzuri katika mapokezi na vile vile ni sahihi. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Alhirsu ala jam'i almali, hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuonyesha jambo la kufanya pupa juu ya kukusanya mali. Walhirsu ala alwusuli ila aljahi, na pupa juu ya kufikia kwenye jaha, kipaji, miujiza, mambo ya makarama, mambo yaliyokuwa si ya kawaida, mambo ya kupendwa na watu. Kwa hakika warifiati, na kujinyanyua juu mtu kuliko wengine. Mambo haya yufsidu dina, yanaharibu dini ya mtu mara moja tu. Hasara yake inakuwa ni kubwa. Kama Waislamu watakuwa na lengo la kukusanya mali, wataweza kufanya fisadi kubwa katika dini ya Mwenyezi Mungu. Hatobaki mtu yoyote katika dini ila dini itaharibika. Na vile vile kama watu wanakimbilia jaha, jaha mpaka Mwenyezi Mungu akitaka atakupa mwenyewe, lakini isiwe unafanya ibada kwa ajili ya jaha hiyo. Unafanya ibada kwa ajili ya ridhaa, Mwenyezi Mungu akuridhie, hapo sawa sawa, liwajhi llahi. Unafanya ibada, unafanya dini sana kwa ajili ya kupata salama huko akhira uendako, hiyo barabara, lakini sio kwa ajili ya jaha kidunia. Utaweza kuleta fisadi kubwa katika dini kama itakuwa lengo lako ni hilo. Kwa maana siku zote hata kama utakuwa unazungumza na watu katika pahala penye mawaidha baligh, lengo litakuwa ni kwamba wakuelewe wewe ni nani, mpaka mazungumzo yenyewe yanakwenda kwamba mimi ninajua, mimi ninafahamu, mimi ni hivi, mimi ni hivi. Itakuwa wale watu walipata lile lengo, wanakupata kwamba wewe unaelezea habari zako sana, na kutaka utambulikane sana, na kutaka uheshimiwe na watu sana, na kutaka uonekane kwamba una elimu kubwa kuliko wengine. Hapo fisadi katika dini itapatikana sana. Kwa hivyo faida tuzipatazo katika hadithi hii, alhirsu ala jam'i almali, kufanya pupa juu ya kukusanya mali, walhirsu ala alwusul ila aljahi, na kufanya pupa juu ya kufika kwenye jaha, warifati, na kunyanyuka juu kijao, kicheo, kidaraja, yufsidu dina, haya mambo yanafisidi dini. Lianna Tafdila ad-dunya, kwa sababu kuifadhilisha zaidi dunia, ukafanya mambo kwa ajili ya dunia, ala al-akhirati, kuliko akhira, dhahirun fihima, ni mambo yaliyo wazi wazi katika mambo mawili hayo, kwa sababu kuifadhilisha dunia kuliko akhira ni mambo ambayo yanaonekana wazi wazi. Kama mtu anafanya kukusanya mali sana, bila shaka ameifadhilisha dunia zaidi, ndiyo maana akaacha mambo yote akakusanyikia mali kuikusanya. Na jambo la kutafuta jaha katika ibada anayoifanya inaonekana wazi wazi kwamba yeye ameichagua zaidi dunia kuliko akhira, na ndiyo maana ikawa lengo lake kubwa ni jaha, na hata anamwachilia mbali mtume wa Mungu kumtaja kwa wema na kumsifu, anawaingia watu wengine waliopata jaha, waliopata makarama, fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa hivi, na kwa akili yake yote imeelekea upande kule. Hilo jambo linaweza kumfisidia mtu dini sana. Hapo ndipo mtume alipopalenga pahala hapo aliposema, ma dhiibani jaiani, hawakuwa mbwa mwitu wenye njaa, ursila fi ghanamin, waliopelekwa kwenye kondoo, biafsada laha, hawakuwa wenye kuleta fisadi zaidi kwa kondoo wale, min hirsi almar'i ala almali, kuliko pupa ya mtu juu ya kukusanya mali, wa sharafi lidinihi, na kwa ajili ya kutafuta jaha kwa ajili ya dini yake anayoifanya. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahihun. Hiyo ni hadithi nambari 29. Tunasogea kwenye hadithi nambari 30. Hadithi ya 30, wa an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, na kutokana na sahaba wa Mtume Bwana Abdullah ibn Mas'ud, Mwenyezi Mungu amwiradhi, qala, amesema nama Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ala hasirin, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikuwa na kawaida ya kulala juu ya makuti ya mitende, kujinyoosha uwanjani hivi. Wallahi, ukitokezea hukubali kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na makhalifa wake wote walirithi mwendo huo huo, hawakuwa na jaha na kujiona wao ni nani katika dunia, bali walikuwa ni watu rahisi sana kuwapata, rahisi sana kuwa nao, ni watu wa kawaida, wakiwapenda watu wa chini, na hakuna mabawabu milangoni mwao. Ukenda ukimhitajia unampata mara moja tu. Mtume akijinyoosha katika kuti la mtende kwenye ardhi kabisa chini. Basi nama Rasulullah, anasema Abdullah bin Mas'udi, alilala mjumbe wa Mwenyezi Mungu ala hasiri, juu ya kuti la mtende. Faqama, aliponyanyuka akanyanyuka, waqad athara fi jambihi, kuti la mtende limemathiri katika ubavu wake, limemwekea alama hivi. Najua tena mambo ya kuti na mapongoo yale, ukilala basi mara moja ukiinuka unainuka na alama alama kama mkeka vile ulivyokuwa wakili na majamvi. Ukinyanyuka unaondoka na alama, aidha kwenye uso au kwenye mgongo, kwenye ubavu. Tulipomuona mtume wa Mungu, anasema Abdullah Masudi ana alama kaota kwa ajili ya kulalia kuti la mtende, tuliona haya sisi watu wengine majumbani mwetu tuna vitanda, tuna magodoro. Mtume wa Mungu kaota alama katika ubavu wake, ikawa nyuso zetu ndogo tunajiona kama kwamba haistahiki kwa mtume wa Mungu kulalia makoti ya mtende. Kulna, hapo tukamwambia, ya Rasulullah, e mjumbe wa Mwenyezi Mungu, law ittakhadhna laka witaan, unaonaje tukakutengenezea tandiko? Witaan ay firashan, yani tandiko au godoro. Watian tastarihu alaihi, ili upate kupumzika na ustarehe, ulale usingizi mzuri, wakimwonea tabu mtume wa sahaba kutokana na mshughuliko alionao mchana, halafu baadaye ndiye akalale kwenye kuti la mtende, usingizi wenyewe hauji na unakuwa si wa raha na anaumia. Unaonaje tukakufanyia tandiko moja zuri hivi ili ukapata kupumzika katika usingizi wako? Alipoambiwa hivyo na masahaba wake bwana mtume anasema Abdullah Masudi, faqala, mtume akasema, mali walidunia, munifanyie mimi tandiko zuri na nini, niko wapi mie mwenzenu na dunia? Sina nafasi hiyo mimi. Tafuteni watu au nyewe wenyewe jifanyeni magodoro yenu mpumzike, lakini mimi wapi wapi na dunia mimi.
Mali wali dunia, niko wapi mimi na dunia? Ma ana, sikuwa mimi mfano wake, fi dunia, katika dunia hii, illa karakibin, isipokuwa ni sawa sawa na aliyepanda mnyama. Istadalla tahta shajaratin, kafika pahala kachoka safari, akatafuta kivuli chini ya mjiti. Thumma raha, kisha akaondoka. Watarakaha, na akakiacha kivuli kile kitamu kizuri mno katika mjiti ule, hakuondoka nacho kivuli kile, kakiachilia mbali. Basi mimi sina mfano isipokuwa ni kama mfano wa msafiri aliyepanda mnyama au aliyepanda chombo, kafika pahala anataka kupumzika, jua limempata, njaa kali anayo, kapumzika kutafuta kivuli chini ya mjiti, kisha baadaye akaondoka na akakiacha kivuli kama kilivyo. Na mimi ndiyo mfano kama huo duniani. Hapa ni pahala ambapo mimi nimepumzika kidogo tu, mimi ninapita kwa muda mfupi tu, miaka yangu ni michache tu, nitafute magodoro tena hapa ya kulalia, masponji na raha, halafu ipate kunisahaulisha akhira. Sheti hapa duniani nilalie vitu vya dhiki dhiki, nipate kukumbuka kwamba kuna ardhi na ningojea. Na ardhi hiyo kwa hakika kama nitakuwa mja mwema ndio itakuwa salama, lakini kama atakuwa mtu si mwema, basi kuna vishindo katika ardhi, kwenye kaburi kuna mambo makubwa sana mazito mno. Mbali ya mbano wa kaburi kumbana mtu, kuna wanyama na wadudu wamewekwa tayari kwa ajili ya kuadhibu viumbe, na malaika vile vile kwa ajili ya kuadhibu viumbe. Kwa hivyo bora mtu ajipe zoezi la kuikumbuka akhira na kukumbuka miaka mingapi atalala katika ardhi isiyokuwa na godoro, miaka mingapi itapita, na haijulikani katika maisha yake ya barzakhi atakuwa na kipumziko au atakuwa katika adhabu kwa muda wote huo. Basi mimi niachieni kama nilivyo. Mali wali dunia, niko wapi mimi na dunia? Ma ana fi dunia, sikuwa mimi katika dunia, illa karakibin, isipokuwa kama mpandaji wa mnyama, istadalla tahta shajaratin, aliyetafuta kivuli chini ya mjiti, thumma raha watarakaha, kisha akaondoka na akakiacha kivuli kile au mjiti ule kama ulivyo. Hadithi rawahu at-Tirmidhi, ameisimulia Imamu Tirmidhi, waqala, na akasema hadithun hasanun sahihun, hadithi ni nzuri katika mapokezi yake na vile vile ni sahihi vile vile. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kama ifuatavyo. Tunaonyeshwa hapa zuhudun nabii, kuipa nyongo kwake dunia mtume Mwenyezi Mungu. Yeye akisema maneno na kuwa ndiyo nambari 1 mtekelezaji wake. Na ndiyo maana ukisikia mtume kasema jambo halafu ukaona kwamba hakuna hadithi yoyote inayotaja matokeo ya kufanya yeye, pana mushkili mkubwa katika hadithi hiyo. Maana hasemi jambo ila utamwona yuko mbele yeye mwanzo kulitekeleza hilo. Aliposema habari ya kuipa nyongo dunia kuambia watu, basi yeye alikuwa ndio wa kwanza kuonyesha mfano katika wale ambao wameipa nyongo dunia zaidi. Hapa katika hadithi hii tunaonyeshwa zuhudu nabii, masahaba Abdallah bin Mas'udi anatuonyesha namna gani aliipa nyongo dunia mtume wa Mungu sallallahu alaihi wasallama. Faida ya pili, alhayatu dunia. Hapa mtume anatujulisha maisha ya kidunia. Daru mamari, ni katika mji au nyumba ya mpito, mtu anapita kwa muda mfupi. Wa aburin, na ni kivuko. Dunia ni kivuko cha kuvukia. Yaqta'uha asairu, anakikata kivuko hicho kwa kwenda kwake yule mwendaji, ila dari al-akhira, kuelekea katika mji mwingine wa akhira. Dunia imekuwa kama ni gogo lililowekwa chini ya msingi unaopita maji mengi. Lile gogo ni kama kivuko, hutokaa pale kutwa kucha kwa starehe kwenye gogo lile, pita na wenzako wapite vile vile wako nyuma yako. Kwa hivyo unapita kwa haraka, usije ukakatikiwa na gogo likatumbukia katika msingi ambao pengine maji yake ni mengi, kina kirefu, huwezi kuogelea na kwamba utakufa. Chini kuna mamba, kuna wadudu, kuna kila aina. Basi unavuka kwenye gogo upesi upesi unapita. Na hivi ndivyo dunia mfano wake ulivyo. Alhayatu dunya daru mamarrin, maisha ya kidunia ni nyumba ya mpito. Wa aburin, na ni kivuko. Yakutauha sairu, anacho kikata yule ambaye anakwenda au anapita hapo, ila dari al-akhira, kuelekea katika mji mwingine wa akhira. Anavuka tu duniani anakwenda kwa mji mwingine wa milele. Faida ya tatu katika hadithi hii, al-ihtimamu biimarati al-akhirati, mtume anawataka wafuasi wake wajihimize zaidi Kuimarisha akhira bil a'mali saliha, kwa matendo mema, kuliko kupweteka hapa wasiwe na matendo mema halafu wakashughulikia dunia, kumbe kuna maisha ya milele yanawangojea, watakuja kujuta baadaye. Alihtimamu, hapa pana kufanyiwa umuhimu biimarati alakhirati, kwa kuimarishwa nyumba ya akhira. Lakini akhira huwezi kuimarisha isipokuwa utaimarisha bil a'mali saliha, kwa matendo yaliyo mema. Na faida nyingine katika hadithi hii, al-isti'anatu bitashbihi, kutaka msaada unapozungumza jambo ukashabihisha na kitu fulani, watamthili, na ukapiga mfano, inakuwa litawdhihi algharadhi, ili kuweka wazi lile lengo lilokusudia. Katika mawaidha ya kupiga mfano, katika mawaidha ya kushabihisha, mara nyingi Mtume ameonekana akitumia sana katika waadhi wake. Mara anazivuta akili za binadamu kwa mfano fulani au kwa kumithilisha na mshabaha fulani. Hiyo imekuwa na siri kubwa litawdhihi algharadh. Kama watakuweka wazi malengo uliokusudia kwenye mazungumzo, basi chagua mfano ulio hai uwaonyeshe watu, basi akili zao zitafahamu upesi upesi pale. Kumbe dunia ni kama kivuko, kumbe dunia ni nyumba ya mpito, ni mara moja tu, au mfano wake ni kama chombo cha kuvukia ambacho unavuka kuingia katika ng'ambo ya pili, na ng'ambo ya pili ni akhira. Hiyo ni hadithi nambari 30 katika mlango wa 55 huu. Tunasogea katika hadithi nambari 31. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutokana na sahaba Abu Huraira Mwenyezi Mungu amwiradhi amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, yadkhulu alfuqara'u aljannata, wataingia mafakiri katika pepo ya Mwenyezi Mungu, qabla alaghniyai, kabla ya matajiri, bi 500 amin, kwa kupitana na kitambo cha miaka 500 tangu walipoingia mafakiri peponi, basi mpaka imalizike miaka 500 ndo matajiri wataiona pepo. Watakwenda, lakini kwanza wako pahala wamezuiliwa, kwa sababu utajiri ndo utajiri. Utajiri una mzigo mkubwa katika mambo ya wajibu. Fakiri hana kitu cha wajibu, hana mzigo mkubwa wa mambo yaliyomuelemea, ana jambo lake dogo tu. Ndiyo maana hapa ufakiri huo, lakini pamoja na kuutendea amali njema, sio kwamba yeye ni fakiri tu ataingia peponi mwanzo kutajiri, la, sio maana yake hiyo. Fakiri aliyokaa katika ufakiri wake akamshukuru Mwenyezi Mungu, asiwe na jeuri na ufakiri ule, wala asikate tamaa kwa ufakiri ule akaanza kumchukia Mwenyezi Mungu, bali alikinai katika ufakiri ule na akabaki kumfanyia Mwenyezi Mungu mema, mema ambayo faida yake ni kwa nafsi yake mwenyewe. Ama hapo ndiyo fakiri anazungumza huyo, na sio kila tajiri kwamba ataekwa nyuma na fakiri, abadan. Kuna matajiri ambao wamefanya mambo makubwa kwa kutumia mali zao fi sabilillahi, hawataweza kupitwa hao na mafakiri. Hapa tajiri atakayekuwa nyuma kwa muda wa miaka 500 na fakiri ni tajiri ambaye mali yake ilimpelekea kwenye maasi, na hilo ndio jambo karibu na yeye kwa hakika. Kuvuka mwenye mali akaenda kwenye mambo mema, kuitumia mali yake katika mambo mema ni jambo si la kawaida, ni jambo la nadra kutokezea kwake.
Aghlabu ya wakati, innal insana la yatgha, hakika mwanadamu huwa na jeuri, an raahu istaghna, pale anapojiona yeye katosheka, hana la kumsumbua. Hiyo ndio aghlabu yake. Kwa hivyo hadithi hii inamaanisha kwamba yule fakiri maalum, fakiri aliyotenda mambo mema katika ufakiri wake, ndiye atomtangulia tajiri. Tajiri wenyewe ni tajiri asi, kwa miaka 500 kafungwa pahala, anaulizwa kuhusu mali yake, min aina iktasabta wa fima anfaqta,
Twambie wapi umeipata, umeichuma vipi, na ulipoipata umeifanyia nini na nini? Si kama Mwenyezi Mungu alikuwa hajui, hana habari, anataka mja wake aeleze mwenyewe, na akificha jambo atamwambia ili hapa jambo lenyewe.
Hivi ndivyo ulivyoipata mali yenyewe na kuitumia kwake umeitumia hivi, na hata muonyesha mpaka ajione mtu anaingia nyumba gani na anatoka nyumba gani, anafanya nini, saa ngapi hizo, ni usiku gani huo, anafanya nini hapo. Mwenyezi Mungu atamuonyesha mtu mali yako hivi ndivyo ulivyoipata na ulipoitumia uliitumia hivi. Kwa hakika kwa miaka 500 mtu hajajibu maswala bado hajesha. Na Mtume anasema la tazalu qadama abdin, hazitoondoka nyayo mbili za mja hata yusala, mpaka amalize kuulizwa masuala hayo. Shababuka fima ablaita, ujana wako uliuharibu kwa mambo gani? Wa umruka, na umri wako, fima afnaita, uliumalizia jambo gani? Wa maluka, na mali yako, min aina iktasabta, kutokana na wapi umeichuma? Wa fima anfakta, na ulipoitumia umeitumia vipi? Wa ilmuka, na ilmu yako, madha sanata fihi, ulifanyia mambo gani? Haondoki mtu pale, basi tajiri ndo atazidi zaidi, maana kuna sehemu ya mali, vipi kaipata na vipi kaitumia. Maskini ya Mungu hana mzigo huo, alikuwa hanacho hati kitu. Rawahu Tirmidhi, hadithi amesimulia Tirmidhi. Waqala, na akasema hadithun sahihun, hadithi ni sahihi. Afada alhadith, imetupatia faida hadithi hii kwamba fadhlul fuqarai, Mtume anaonyesha fadhila ya mafakiri, lakini maa alamali salih, pamoja na matendo mema. Hawawezi mafakiri kwa watukufu na fadhila mpaka wawe na matendo mema, lakini fadhlul fuqarai maa alamali salih, fadhila za mafakiri pamoja na matendo mema. Wamewazidi ala alaghniyai, kuwazidi matajiri, lakini matajiri wenyewe maa alisyani, pamoja na maasia. Sio tajiri kwamba atapitwa tu hivi na fakiri, tabu kumpita. Walisikitika watu wa Madina, wakiwemo mchanganyiko Muhajirina na Ansari, wale wanyonge wanyonge, walimsikitikia Mtume wakamwambia, dhahaba ahlu duthuri bil ajri alazim alakbar, wametupita watu wenye mali kwa ujira mkubwa. Walijiona hasa kwamba tumepitwa, kwa sababu wanaswali kama tunavyoswali sisi, wanafunga kama tunavyofunga sisi, na wanafanya mambo mbalimbali, halafu wao wana fadhila za mali, sisi hatuna. Kwa hivyo wananunulia pepo mali zao. Hapa kajenga msikiti mtu, hapa kajenga madrasa mtu, hapa anawasaidia walimu, hapa anasaidia wanafunzi, hapa kajenga kisima, hapa kalisha chakula, hapa kafanya hivi na hivi. Kwa hivyo wametupita watu wenye mali. Ya Rasulullah, tunalilia na sisi laiti tungekuwa nazo mali tungeshindana nao, lakini hatuwezi kushindana nao. Ndipo Mtume akawaambia, sikujulisheni jambo ambalo mkilifanya mtakuwa kama wao au kuwapita. Masahaba wakasema, kwa nini tujulishe? Mtume akawaambia, msabihini Mwenyezi Mungu mara 33 baada ya kila sala ya fardhi, na mumhamidi Mwenyezi Mungu mara 33 baada ya kila sala ya fardhi, na mumkabiri Mwenyezi Mungu kwa mara hizo hizo kila baada ya sala fardhi. Kisha baadaye mkamilishe kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtaona kwamba mmewafikia pale walipo matajiri na mali zao, au mnaweza mkawapita. Na matajiri nao waliposikia habari hiyo wakaanza kuzitumia hizo tasbihi. Wakaenda tena masahaba kwa Mtume, wale matajiri na wao wanafanya tasbihi zile, ya Rasulullah, tulijaribu kwa siri sana, situjui mtu, lakini wamepata habari na wao hivi wanazitumia tasbihi zile. Sasa Mtume sasa akasema, basi hiyo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu, yutihi man yasha. Utafanya nini hapo sasa? Kama wamekuzidini kwa kitu ambacho amewapa Mwenyezi Mungu, basi sasa hiyo ni fadhila yake Mwenyezi Mungu. Usione kijicho, usifanye choyo wewe, wewe fanya yale mambo Mwenyezi Mungu amekupa. Basi sasa hapo utafanyaje? Kama wanafanya mema halafu wanatumia mali zao katika mema, sasa hapo ni fadhila ya Mwenyezi Mungu. Sasa basi matajiri watakaopitwa na mafakiri, kwanza mafakiri wenyewe pamoja na amali njema, na mafakiri kuwapita matajiri, watawapita matajiri ambao maal isyani, pamoja na utajiri wao kuna maasi wanafanya. Faida ya pili ya hadithi hii, alfuqarau yadkhuluna aljannata, Mtume kasema mafakiri wataingia peponi kabla alaghniyai, kabla ya matajiri, bi 500 amin, kwa miaka 500, lihubsi alaghniyai, kwa sababu ya kuzuiliwa matajiri.
Tilka almuda, muda huo kitambo cha miaka 500, karne 5 zitazunguka, mtu yuko kwenye kujimasala. Fikiria mwenyewe kijasho atachofuta mtu, kesi haijesha bado inaendelea tu. Maana pamoja na mali bwana, kuna mambo mengi sana katika mali. Kuna riba ndani yake, kuna kukopesha kwa njia ya riba, kuna yeye mwenyewe tajiri kukopa benki vile vile kwa njia ya riba, na kuna kujitia katika mpango wa caravan vile vile. Hiyo mali yake ameipata hiyo, ameikopa kwa njia ya riba na atailipa kwa njia ya riba, na yeye hakubali vile vile, akimkopesha mtu kwa njia ya riba vile vile. Hapo pahala mtu atakaa miaka 500 mpaka aeleze, mpaka amalizike mambo hayo. Mara nyingi mtu huwa anasikitikia ufakiri, lakini walfaqru khairun min ghinan yutghiha. Ufakiri kuna baadhi ya wakati ni bora zaidi kuliko utajiri utakaompa mtu jeuri. Wa ghina nufusi huwa alkafafu, utajiri wa nafsi ni kujizuilia na maovu. Fa in abat, kama itakataa nafsi jambo hilo, fajamiu ma fil ardhi la yakfiha, basi yote yaliyoko duniani hayamtoshi mtu. Ufakiri mtu asilie nao akiwa nao, pengine Mwenyezi Mungu amemchagua kwa kumpa maisha hayo, kamchagua kwa kumnusuru. Tayari mkasa upo, mfano ulio hai ni yule Thalaba ibn Hatib ambaye kamwendea Mtume na kumwambia ud'u Allah an yughniyani, niombee Mwenyezi Mungu anitajirishe mimi. Mtume anamzuia, qalilun tuaddi shukrahu, kidogo unachoweza kulipa shukrani zake, khairun ni bora Thalaba, min kathirin la tuaddi shukrahu, kuliko kingi ambacho wewe huwezi kutekeleza shukrani yake. Ukipewa kingi wajibu utaongezeka. Wakati wa kutoa, yule bilionea anapotoa milioni 1 hakutoa chochote chenye maana, na fakiri akitoa shilingi yake 1000 huwa katoa kitu kikubwa, kwa sababu 1000 ile ina mambo mengi. 1000 ile kuna mafuta ya taa yanatakiwa, kuna kiteweo hanacho, kuna kitu gani, kuna wanawe wanasoma skuli. 1000 ile kama atajikusuru atafune jongoo kwa meno aitoe hiyo hiyo, huwa katoa kitu kikubwa. Lakini yule bilionea milioni 1 ile hakufanya lolote kwa hakika, hata hajagusa kitu katika matajuri alionayo pale pale kwenye meza, seuza ziliyoko kwenye kila bank, kwenye kila nchi katika ulimwengu, pale pale katika tajuri inakuwa kama kufanya mchezo tu, kuvuta sefu yake ile akatoa 1 million, hakufanya chochote chenye maana. Na ndiyo maana wajibu wake unakuwa ni mkubwa, yeye alikuwa atoe zaidi kwa hakika. Thalaba hakukubali, akamwambia Mtume kwa kiapo, wallahi naapa kwa Mwenyezi Mungu, la in atana Allahu min fadlihi, watu kama sisi, kama Mwenyezi Mungu atatupa katika fadhila zake, ala na afanye Mwenyezi Mungu ataona yeye mwenyewe. Hatuna kitu bwana we, tukipata ataona Mwenyezi Mungu mwenyewe nini tutamfanyia sisi. Lanasadaqanna, kwanza tutatoa sadaka sana, wala nakunanna minas salihina, na tutakuwa miongoni mwa watu wema. Wapi, hayakuwa hayo. Mtume baada ya kuliwa kiapo hana la kusema mtume tena. Ukishamliamini basi, maanake kila kiapo unamfanya Mwenyezi Mungu shahidi wako. Ukishamleta Mwenyezi Mungu shahidi wako, tena Mwenyezi Mungu mtume ampinge Mwenyezi Mungu kwa shahidi wako, itabidi akubali jambo sasa. Akaomba kwa Mwenyezi Mungu, Allahumma aghni Thalabata bima shi'ta wa kaifa shi'ta. E Mwenyezi Mungu, mtajirishe huyu mja wako Thalaba bima shi'ta, kwa kitu unachopenda mwenyewe kumtajirishia, wa kaifa shi'ta, na kwa namna ya utajiri ambao wewe mwenyewe umependa Mwenyezi Mungu, hapo mfanyie mwenyewe. Thalaba akaanza kupata capital, akanunua mbuzi, mbuzi wawili watatu tu, wakazaliana mbuzi, na likawa zizi kubwa sana la mbuzi. Ikabidi aondoke Madina mjini, ende katika sehemu ya majangwani, sehemu ya viungani kufuga wanyama wake, maana pale anakera watu mjini, sasa nafasi hakuna. Na kabla ya kuanza kupata mali hii, Thalaba alikuwa akipangwa jina la maskhara na watu, akiitwa Hamamat almasjidi, njiwa wa msikitini, kwa sababu ilikuwa haimfutu takbira kuirimia nyuma ya mtume wa Mwenyezi Mungu, takbira ya mwanzo ile, baada Allahu Akbar na yeye pale pale Allahu Akbar. Na ile ina fadhila kubwa kwa mtu ambaye kaingia mapema msikitini. Siuza takbira yenyewe tena nyuma ya mtume wa Mungu, ndo kabisa ambaye amezidi.
Na hakupata mtu kuingia msikitini akawa kumkuta Thalaba kabla ya kuadhiniwa. Muadhini akiadhini, Thalaba yumo ndani ya msikiti. Huna time tu kwenda mapema usimkute Thalaba msikitini. Alipoanza kupata mali akaanza kuyayuka polepole, akawa anakuja katika sala za jamaa, kashapitwa katika rakaa nzima, wakati mwingine rakaa mbili zimempita, wakati mwingine anamkuta Mtume katika tahiyatu, na baadhi ya siku inabidi asali peke yake, jamaa ya kwanza imekwisha. Mambo yakawa yanakwenda hivyo mpaka sasa ikawa haonekani msikitini kwa muda wa wiki nzima, isipokuwa siku ya Ijumaa peke yake. Mtume anamtazama Thalaba akasema, yale niloyaogopa shamfika sasa huyu. Binadamu akikutokezea pahala hivi hajui mpaka kukoga nafasi hayayo, ananuka kupuo la mabuzi na makondoo na magombe. Maana mbuzi walikuwa hawatoshi, ilibidi anunue ng'ombe, ng'ombe hawakutosha, ilibidi anunue ngamia, akawa na mali ya kuongezeka. Sasa ikafika wakati sasa majukumu yake yashakuwa makubwa. Mtume anampelekea wajumbe kwa ajili ya kukusanya zaka ya wanyama wake alionao. Thalaba anasema, mwambieni mwenzenu katika Uislamu hakuna kitu kiitwacho zaka. Sipata kusikia maneno kama hayo mimi. Ndani ya Uislamu kuna jizya hakadha, na huku mdomo wake anaufanyia pozi za kuzungumza, anaufanyia kwenda upande, jeuri bila kiasi. Na aliwauliza wale wajumbe wa Mtume, nyinyi kwani hamjui matajiri isipokuwa mimi tu? Nendeni kwanza kwa watu wengine basi mkawatizama, mtajibu nini? Watu wakenda kwa matajiri wakapewa zaka na nyongeza wakapewa. Walipokuja kwa Thalaba akawauliza wamejibu nini? Akamwambia lo, wametoa zaidi kuliko kiwango chao, wameona kiwango chao ni kidogo. Thalaba ndo akasema kwamba kul li sahibikum, mwambieni mwenzenu. Oh, arrasulu kawa sahibu leo, kama siye Thalaba aliyokuwa hamamatul masjid. Mwambieni mwenzenu an laisa fil islami zaka, hakuna katika Uislamu zaka, iko jizya. Na mimi nitoe jizya kwa Myahudi mie? Mimi Muislamu ati mimi nitoe jizya kodi ile kwa mimi Mnasara mie? Mimi Muislamu ati hapa nilipo si Parisi mimi, si Yahudi mimi, si nani mimi, mimi Muislamu. Kwa hivyo ndenzenuni tena, ondokeni, mbona mnakuja hapa? Uislamu hauna mambo ya zaka, hamna, sijapata kusikia mimi kitu hicho. Mtume kapelekewa ujumbe wa Thalaba, haikuchukua siku zozote zile ila ikashuka aya ya Qur'ani nambari 75 katika sura Tauba, wa minhum man ahada Allah, na miongoni mwao wako wanaomwahidi Mwenyezi Mungu akamwambia kwa kiapo, la in atana Allahu min fadlihi, akitupa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, basi lanasaddaqanna, tutatoa sadaka kwa wingi sisi, wala nakunanna minas salihina, na tutakuwa miongoni mwa watu wema. Lakini falamma atahumullahu min fadlihi, alipowapa Mwenyezi Mungu katika fadhila zake, bakhilu bihi, walifanya ubakhili, wayatawallau, na wakakataa kutoa, wahum muridhuna, huku wanapuuzilia mbali jambo hilo na wanajibu maneno ya ufidhuli. Basi matokeo yake pako pahala Mwenyezi Mungu anakataa kusamehe tena. Pako pahala Mwenyezi Mungu ameweka msamaha muda mrefu mpaka jua litakapochomozea upande wa magharibi ndo atafunga mlango wa toba. Lakini kuna baadhi ya pahala jeuri mtu ikimzidi kwa fidhuli kama hizo, Mwenyezi Mungu anakataa kabisa kumsamehe mtu. Hapo tena istaghfir lahum, watakie msamaha we Muhammadi, au la tastaghfir lahum, au si watakie msamaha, kwa hakika lan yaghfir Allahu lahum, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Faaqabahum nifaqan, Mwenyezi Mungu akapiga chapa ya unafiki fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao, ila yaumi yalqaunahu, chapa zitaendelea kuwepo za unafiki na kuwakataa kuwasamehe mpaka siku watakayokutana naye, siku ya Kiyama. Yani bima akhlafu llaha ma waaduhu, kwa sababu ya kwenda kinyume kumkiuka Mwenyezi Mungu kwa maana shahidi wao pale walipoahidi na Mwenyezi Mungu akawa ndo shahidi wao, wameapa yamini. Wa bima kanu yakdhibuna, kwa sababu wamekuwa ni waongo. Mwenyezi Mungu hapo alifungilia mbali mlango wa toba kwa Thalaba. Walipoanza kumfia wanyama wake, akamwendea Mtume yuhai, kamkuta, ya Rasulullah, nisamehe, shetani kanipitikia mimi na hivi na hivi, nipokelee zaka yangu na hii naongeza na hii naongeza. Mtume anambia subiri kwanza, Thalaba, aya iliyopo sasa hivi ni hii. Labda kama Mwenyezi Mungu atateremsha aya nyingine kufuta maamuzi haya, nitakupokelea Thalaba, lakini kilichopo sasa hivi ni hichi, rudi kwanza. Kaondoka duniani Mtume wa Mungu, haikushuka aya nyingine kufuta maamuzi yale.
Akaenda kwa Abubakar Siddiq, kwa khalifa wake, kamuomba nipokelee. Abubakar akamwambia haitawezekana kumkiuka mtume wa Mwenyezi Mungu na kukiuka aya ya Qur'ani. Nenda Thalaba, usinitafutie janga mimi nikie katika pala pagumu. Ameondoka Abubakar Siddiq, amekaa Saidina Umar. Thalaba yuhai bado. Kamweleza Saidina Umar, anambia ya Umar, ya Amir al-Mu'minina, nipokelee zaka yangu, yaliyopita yamepita. Wapi? Saidina Umar anambia usitafutie balaa, siwezi kulifanya jambo ambalo watukufu walionitangulia wenzangu wawili, mmoja ni mtume na mmoja Amir al-Mu'minina, hawakufanya hilo na mimi silifanye hilo. Thalaba amekufa hali ya kuwa maskini vile vile, wanyama walimfia, akarejea tena kwenye umasikini, na huko Mwenyezi Mungu ameshakera, ameshaudhi, milango ya toba imefunguliwa mbalini. Huo ndo mtihani wa matajiri kwa hakika, si jambo rahisi mtu kuwa nalo. Aombe tu kwa Mwenyezi Mungu, kama atampa mali, amuombe Mwenyezi Mungu amuwafikishe kuitumia mali ile katika njia ambazo Mwenyezi Mungu anaridhia. Aombe sana mtu, kwa sababu si pala parahisi hapo. Wa adhanu al-isha'i biidhnillahi tabaraka wa taala. Naam. Basi katika faida zinazopatikana kwenye hadithi ni kwamba fadhlu fuqarai ma'a al-amali salih. Hapa panatajwa fadhila za mafakiri, lakini pamoja na matendo mema. Sio fakiri katika kila kitaka tu basi hivi hivi tu. Mafakiri wangapi wanafanya maovu na maasi yaliyopindukia mpaka bwana, na ufakiri wao. Sio kila fakiri tu ni fakiri, lakini pamoja na matendo mema iko kuwazidi ala al-aghniyai, lakini vile vile matajiri waliozidiwa hivyo maa al-isyani, pamoja na maovu wanaoyafanya kwa mali zao zile. Sio kila tajiri tu. Alfuqarau yadkhuluna jannata qabla al-aghniyai, ni kweli kabisa, Mtume katamka na hatamki kwa mapenzi ya nafsi yake. Mafakiri wataingia mwanzo peponi kabla ya matajiri bi 500 amin, kwa miaka 500, lihubsi al-aghniyai, kwa sababu ya kuzuiliwa matajiri, tilka almuda, muda wote huo, fil mawqifi, katika mawqifi hiyo, hata yuhasabu, mpaka kwanza wahisabiwe matajiri hawa, anil mali, kutokana na mali. Maana mali hisabu yake itakuwa nyingi sana, nyingi sana. Pengine aliyoyafanya ilikuwa hayakubali Mwenyezi Mungu, hayatoshi kabisa, hajafanya kitu maana chenye maana. Basi naambia hichi tu, hichi tu, nimekupa, nimekupa. Kwani ulipata kwa nguvu zako wewe? Hukumbuki mwaka kadhaa kadhaa, nimekupa kadhaa kadhaa, mwaka kadhaa kadhaa, nimekupa kadhaa kadhaa, na halafu ulifanya nini? Niambie ulifanya nini? Hapo pala pagumu sana patakuwa kwa mtu mwenye mali. Basi hata yuhasabu anil mali, mpaka wahesabiwe kutokana na mali zao, min aina iktasabu, kutokana na amali gani waliichuma, wa aina wadauhu, na wapi waliweka mali ile. Pengine waliweka pahala ikawa inawasaidia makafiri kupiga Uislamu, kama wanavyofanya watu wa petroli. Petroli watu Mwenyezi Mungu amewapa mtihani, mali nyingi sana wanayo Waislamu, lakini matokeo yake wanakwenda kuwaekea makafiri wapate kutumia interest zile, ati wanajidai kuachilia mbali interest zile, hawana haja nao, ati wameangalia kwa maana riba ile. Sasa kule kuweka je katika benki ambazo wanakopesha kwa njia ya riba, kule kuweka wanafanya nini? Kuweka maana yake wanawasaidia watu wapate kuendelea zaidi na kule riba. Kama ingelikuwa hawana wateja wangefilisika, wangekuwa na bankrupt lazima, lakini kwa sababu wateja wanakwenda kwa wingi ndiko kwa stawi. Kuacha interest hujafanya kitu chenye maana bado. Labda kilio chako kwa kuwa wewe si makusudio yako kufanya vile na huwezi kukaa na mali nyingi, basi baadhi ya maulama wametumia rai, ikiwa Mwenyezi Mungu atawafanya mwisibu haya, na pengine kwenye rai hiyo wamekosea vile vile. Rai yao ni kwamba achukue mtu hawezi kufanyia jambo la Mwenyezi Mungu kama kujenga msikiti, kujenga madrasa, kwenda kuhijia, haiwezekani kabisa. Labda kilio chake ni kuwaangalia maskini za Mungu, mikono yao haiendi vizuri kinywani, taabani watu, na cha kukivaa hawakijui, na wana shida kadha wa kadha. Labda mtu awape watu wale takataka zile wale wao, labda kwenye kilio chake Mwenyezi Mungu atamsamehe, labda, si hakika. Inshaa adhaba, akipenda Mwenyezi Mungu ataadhibu, wa inshaa ghafara, na akipenda atasamehe.
Hisabu itamkabili mtu siku ya Kiyama, wapi kaweka mali yake. Pengine kaweka pahala inawasaidia watu wabaya kwa Waislamu na wanahujumu Uislamu kwa pesa zile zile za Waislamu zile. Ina maana wanapigwa Waislamu kwa bakora za wenyewe. Wa anfaquhu, na walipoitumia vile vile walitumia vipi na wakafanyia nini? Hiyo ni hadithi nambari 31. Tunasogea namba 32 katika hadithi 34 za mlango huu. Wa an Ibn Abbas wa Imran ibn al-Husaini, na kutokana na sahaba Abdullah ibn Abbas pamoja na Imran ibn al-Husaini radhiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awe radhi wote kwa pamoja. Ani nabii, wamepokea mafunzo kutoka kwa Mtume Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume kasema, ittala'tu fil jannati, nilichungulia mimi nikaangalia peponi. Ittala'tu ashraftu, nilichungulia ndani mle nikatazama. Wataamaltu, na nikazingatia vilivyomo, kama akili yangu itaketch.